Msanii wa Bongo Flava kutoka lebo ya WCB Zuchu, Zuhura amejizolea umaarufu sana hivi karibuni, hususan baada ya kazi zake nyingi alizokuwa akizifanya na ambazo kwa namna moja ama nyingine zimemletea mafanikio makubwa sana, huku wengi wakisema nguvu kubwa inatokana na kambi aliyopo. Sasa usiku wa kuamkia leo zimeenea picha za mjongeo, yani video, zikimuonyesha akitambulisha mjengo wake mpya. Maneno mengi hivi karibuni Zuchu, kuna stori nyingi ambazo zilizuka kwamba kaondolewa katika nyumba aliyokuwa ameipanga na kuchukuliwa na bilionea bwana bilionea Nabii kijana bilionea Sila ambaye yeye ndiye aliichukua hiyo nyumba. Sasa Zuchu ameamua kuziba ukimya mara baada ya kuonyesha mjumba wake mkubwa wa kifahari. Sasa mazito yamejulikana kutokana na hiyo nyumba. Kuna siri kubwa sana katika nyumba ya Zuchu. Je, ni siri gani hiyo na kwa nini watu wavumishe maneno mengi sana? Wanahusisha pia hiyo siri na yeye kwenda Zanzibar, kwamba ndiko ambako asili kubwa ya hicho kinachofanyika ndani ya hiyo nyumba yake basi yanatokea Zanzibar. Ni siri gani iliyoko ndani ya nyumba ya Zuchu? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho nikikujuza kila kilichoko katika nyumba hiyo. Kwa nini wananchi wamezungumza mengi kuhusiana na nyumba hiyo na kwa nini wengi wasipende kuamini kwamba Zuchu kapambana kwa nafasi yake. Lakini bado kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, nikukumbushe tu kwamba bado hujachelewa, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele itakayokujia. E bana, msanii wa kizazi kipya kutoka kambi ya WCB, nikimaanisha Zuchu. Huyu ni malkia ambaye anatoka katika kambi ya WCB. Ikumbukwe tu kwamba kabla ya Zuchu, WCB ilikuwa na malkia mmoja tu ambaye ni Queen Darleen, lakini mara baada ya kusainishwa Zuchu, upepo wa Queen Darleen ni kama umefifia hivi. So mtu ambaye anaonekana busy na timu ya WCB, hususan promo kubwa imekuwa kwa Zuchu. Sasa Zuchu bwana, hivi karibuni pia amefanya vizuri zaidi, huku ngoma yake kubwa ambayo imemfanya dunia imfahamu zaidi, mbali na Cheche na ishu zingine, lakini Sukari imekuwa ndiyo popular song. Imechezwa maeneo mengi zaidi duniani, imechezwa pati nyingi kubwa kubwa za dunia na platforms mbalimbali duniani. Imemfanya Zuchu kujizolea umaarufu sana, hususan katika tasnia ya Bongo Flava. Lakini jana pia aliwasili Zanzibar huku akiwa na tour maalum huko Zanzibar, na anaahidi kuwa na show ambayo wasanii wengi wa WCB akiwemo Rayvanny ameposti pia kwamba atakuwepo Zanzibar kwa ajili ya kutumbuiza. Vivyo hivyo ye mwenyewe Zuchu aliingia Zanzibar kwa ajili ya show. Lakini mapokezi ya Zuchu Zanzibar ndicho yamekuwa makubwa zaidi na kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii, huku wengi wakisema mapokezi hayakuwa ya kawaida, na ni kweli of course, kulingana na namna alivyokuwa amepokelewa Zuchu, mapokezi hayakuwa ya kawaida hata kidogo. Amepokelewa kwa msafara mkubwa sana kama msanii mkubwa wa kizazi kipya, kitu ambacho wengi wanatamani wangeweza kupokelewa. Lakini mbali na hilo, surprise kubwa aliyoileta Zuchu ni video inayoonyesha nyumba kubwa, huku pia akionyesha kwamba ndiyo mjengo wake mpya atakaoishi. Zuchu of course anajaribu kuonyesha kwamba ni namna gani Bongo Flava inalipa, maana juzi kati tu hapa alimzawadia mamake zawadi ya gari Alphard moja matata, ambayo wengi pia walizungumza kwamba Zuchu kafanya kitu kizuri zaidi, ni baraka kubwa kwa sababu anaanzia nyumbani. Lakini ye mwenyewe alizungumza kwamba Alphard ilikuwa ni dream car ya mamake, hivyo anajihisi fahari kuwa sehemu ya kutimiza ndoto ya mama yake, kwamba kumnunulia Alphard ni miongoni mwa njia mojawapo ya kutimiza ndoto ya mama yake, ambaye yeye alikuwa anatamani sana kumiliki Alphard, lakini kwa wakati huo Hakuweza kufanikiwa. Sasa kilichozua gumzo zaidi ni juu ya hatua za Zuchu, kwamba kwa muda mfupi tu amekuwa akiwashangaza wengi. Kanunua gari ya gharama kidogo, lakini pia akaonyesha mjengo mkubwa ambao uko in terms of gorofa. Sasa wengi wamesema kuna siri nyuma ya hiyo nyumba, kwamba kwanza kabisa, siri ya kwanza, nyumba si yake, amepanga, lakini bado hakuna uthibitisho wowote mpaka sasa kwamba ni either ni nyumba ya kupanga au ameinunua. Lakini kitu ambacho wengi wanajiuliza kwamba ni kwa nini alihama kwenye nyumba ya awali, japo kurasa nyingi za Instagram pamoja na page mbalimbali zilizungumza kwamba Zuchu alihama katika nyumba ya awali kutokana na gharama kuwa kubwa zaidi, hivyo tajiri ama bilionea Sila alimreplace kwa sababu Zuchu hakuwa na pesa tena ya kulipia eneo hilo. Lakini sasa wengine anasema ameamua kuonyesha kwamba kiburi ya pesa ipo na show yake ya Zanzibar basi inaambatana na mjengo huo ambao nimejaribu kukuonyesha hapo. Lakini kama Hatua TV sisi tunatoa shout out kwa Zuchu kwa sababu ni hatua kubwa kwa msanii wa kike of course, na ni underground, tuseme ni msanii chipukizi tu ambaye hana muda mrefu sana kwenye game, lakini mafanikio yake yamekuwa makubwa na ya kushangaza wengi zaidi. Nini maoni yako juu ya mjengo huu wa Zuchu ambao wengi wanasema siri kubwa iliyoko nyuma ya hiyo nyumba ni kwamba nyumba si ya kwake? Lakini hata kama si ya kwake, unazungumziaje performance ya Zuchu? Acha comment yako hapo nasi tutajibu kila comment utakayoiachia. Lakini kumbuka kushare, kulike pia na kucomment kama nilivyokutanguliza kusema. Hatua TV with you everywhere.